Asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii Jumapili ingine ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Ni siku ingine ile Bwana ametuandalia ili tushirikiane pamoja katika neno lake. Lengo letu siku ya leo ni Bwana ndiye mchungaji wangu, na masomo ambayo yatatuongoza katika ibada yetu siku ya leo yatapatikana kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, na somo la pili ni Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 hadi 47. Na somo letu la tatu ni waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2 mstari wa 19 hadi 25. Na somo letu la mwisho la 4 ni Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunasongelea mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo, tukikuinua na kulitukuza jina lako, kwa vile Bwana umeendelea kutulinda na kutuonekania na kutuongoza katika maisha yetu. Asante Bwana kwa baraka zako zile ambazo tumeendelea kuzipokea kutoka kwako. Tunakaribisha uwepo wako wakati huu mahali hapa. Tunaposikia neno lako Bwana, tunaomba ufungue masikio yetu ya ndani, masikio ya nyoyo zetu na mafikira yetu, ili Bwana tupate kusikia kutoka kwako. Nena nasi, tuzungumzie na ile sauti ambayo Bwana tutaifahamu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa kwanza tujue maana ya mchungaji. Tunaweza sema ya kwamba mchungaji ni mtu ambaye ama anayechunga ama kulisha au kulinda kundi la kondoo. Katika Biblia wachungaji walipitia wakati mgumu sana huko Mashariki ya Kati. Walikuwa wawe na kondoo wao usiku na mchana, wakiwaongoza katika malisho mazuri na mahali penye maji mazuri ya kunywa. Na kama ilivyo kawaida, wachungaji walikuwa wakitetea kondoo wao dhidi ya mashambulizi ya wanyama wa porini ama wanyama ama mbwa mwitu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 kuanzia mstari wa 38 hadi 41 na Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 na 35 na hiyo Yohana ambayo tuko nayo siku ya leo, Yohana 10 mstari wa 11 hadi mstari wa 15, inapeana taswira halisi ama sura halisi ya yale wachungaji walikuwa wakipitia wakati huo. Katika huko Mashariki ya Kati zama hizo, kondoo wengi wa wachungaji tofauti walikuwa wanawekwa katika zizi moja, na kila mchungaji alikuwa na sauti yake spesheli ya kondoo wake, na hao kondoo walikuwa wakiitambua hiyo sauti ya mchungaji wao. Katika Agano la Kale, viongozi wa Israeli walikuwa wanapaswa kuwa kama wachungaji jinsi walivyokuwa wakitunza watu, lakini mara mingi walishindwa kufanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa pili, Yeremia 23 mstari wa kwanza hadi wa 4, Na Ezekieli 34 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10 utaona picha halisi ya vile wachungaji ama viongozi wa Israeli vile walikuwa wanaongoza watu wa Mungu. Wakati huo Waisraeli walisikia sauti ya Mungu walipokuwa wakitii sheria na ujumbe uliotoka kwa manabii wake wakati huo. Na wale ambao walikuwa kondoo wake wa kweli kupitia agano la ushirika na Mungu walikuwa wanamtambua na walikuwa wanajua kweli ni Mungu amenena na wao kupitia hao manabii. Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 14 na 15 unasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanijua mimi kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Katika somo letu la Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, hili ni somo ambalo limependeza ama limependwa na watu wengi, hasa watoto wachanga ama watoto wa Sunday school. Wamekuwa wakitumia somo hili kujifunza ile ijulikanayo kama haya ya kumbukumbu ama memory verse. Ya kwanza inakuwa Yohana 3 mstari wa 16. Ya pili ni hii Zaburi 23, ndio watoto wengi hupenda sana ama walimu wengi hupenda sana kufunza watoto ikiwa haya ya kumbukumbu. Na katika somo hili Daudi akiwa mmoja wa wachungaji wa Israeli anatuletea taswira halisi ama taswira ingine ya mchungaji, naye ni Mungu akiwa mchungaji mkuu wa kondoo. Anatuelezea kwa muhtasari kazi ya mchungaji na ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ya mchungaji ambaye ni mchungaji halisi, mchungaji ambaye ni mkuu, Mungu wetu. Kazi yake ya kwanza kama vile tulisoma katika mstari wa kwanza wa hiyo Zaburi 23, kazi yake ya kwanza ni kutoa ama kupeana ama kupatia ama kugawia, or to provide. Na ndiposa anasema hatutapungukiwa na kitu cha chochote, kwa sababu yeye mchungaji wetu mwema ako pamoja nasi. Jambo la pili, kazi yake ni kupeana pumziko. Yeye hupeana pumziko, he gives rest, kama vile tunasoma katika mstari wa pili. Na sio pumziko tu, lakini ni pumziko katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu, maji ambayo yatatulisha kiu cha jangwa la maisha ambayo tunapitia yakiwa magumu. Jambo la tatu ni kwa ujasiri wake yeye huongoza, ama kwa ujasiri huongoza. He confidently leads, mstari wa tatu. Na ndiposa atatuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yeye si mchungaji mwoga, ni mchungaji mwenye ujasiri na mchungaji mkakamavu ambaye hawezi achilia kondoo wake. Jambo la nne, huyu mchungaji hulinda, he protects. Mstari wa 4, hiyo Zaburi 23. Unapopitia kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, kwa sababu mchungaji mkuu ako pamoja nawe, ako pamoja nasi. Hata iwe bonde la aina gani, bonde la mauti, la uvuli wa mauti ya virusi vya korona na kuharibika kwa uchumi na mambo mengine yale ambayo yanatukumba na magonjwa ambayo hayana tiba, tujue ya kwamba mchungaji mkuu ako pamoja nasi. Hizi ndizo ahadi zake zile ambazo Ameweka na zizi. Jambo la tano, yeye hurekebisha na kufariji. He corrects and comforts. Mstari wa 4. Kwa sababu gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Hautapotesha njia akiwa anakuangalia, maana anatupenda. Lazima akurudishe, lazima anirudishe. Atatumia gongo lake, the rod, na atatumia fimbo yake, the staff, kunileta karibu na yeye na kunipa ufariji kwa yale napitia. Ako na gongo ya kurekebisha, ako na fimbo ya kufariji. Hata ikiwa umefiwa na rafiki yako ama jamaa wako, Bwana yu pamoja nawe, ako hapo kukupatia ufariji ambao ni wa milele. Jambo la sita, yeye ulisha na upaka mafuta. He feeds and anoints. Mstari wa 5 katika hiyo Zaburi. Haijalishi mpendwa ni yapi unapitia katika maisha yako, yeye atakuandalia meza mbele ya adui zako. Atakuandalia meza mbele yako na utakula na ushibe. Familia yako itakula na ishibe. Kazi ambayo ilikuwa imeharibika, kama ni kazi ya biashara, atairudisha hiyo stock na ijae na ifurike. Maana yeye ni Mungu ambaye ni mchungaji mkuu. Atafanya hivyo mbele ya waliokuwa wakikuchekelea, wakisema hautainuka tena kiuchumi, hautafufuka tena. Bwana amekuahidi leo ya kwamba yu pamoja nasi, atatujazia maghala yetu mpaka kikombe chako kifurike. Nyumba yako itapata amani. Nyumba ambayo haikuwa na watoto, Yesu ametuahidi siku ya leo ya kwamba watoto watafurika katika hiyo nyumba. Mifuko yenu itajaa mpaka ifurike, maana tunalindwa na mchungaji ambaye ni mchungaji mkuu katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, yeye hupenda. He always loves. Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zake Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako. Hautapungukiwa na chochote kile, hautapungukiwa na wema wake Mwenyezi Mungu. Unaamini hivyo, itafanyika hivyo. Wema wa Mungu hautakupungukia kamwe katika maisha yako. Yohana Mtakatifu 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10 katika somo letu. Ni mahali Yesu anajielezea akiwa mchungaji mwema na mlango wa kondoo. Kama nilivyotangulia kusema, katika Agano la Kale viongozi wa Kiyahudi walikuwa wanapaswa kuwa mabawabu na wachungaji wa wana wa Israeli, lakini walishindwa kufanya hivyo. Walikuwa vipofu na wakakosa ufahamu, kama tunavyosoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya 56 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Waligeuka wakawa wachungaji waongo, wakageuka wakawa wachungaji wezi na wanyang'anyi, wale ambao hawakuwa wakiingia kwa zizi kupitia mlango. Kazi yao walikuwa wanarukia juu, walikuwa wanakula wale kondoo ambao ni wanono. Ningependa tujue hivi wapendwa, kupitia mlangoni ndio ilikuwa inatofautisha kati ya mchungaji na mwizi. Mmoja angesalimiwa na bawabu kwa mlango akiwa anaingia katika zizi, watu wangejua ya kwamba yeye ni mchungaji au mwenye kondoo, mwenye kundi moja la kondoo katika hilo zizi. Lakini asiyepitia kwa mlango na anaonekana akipitia juu ya ukuta ama hua, huyo alikuwa anajulikana kama mwizi. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakati Yesu anajielezea akiwa mlango na akiwa mchungaji mwema, Anataka tujue nini? Anataka tujue mambo matatu. Jambo la kwanza ni wokovu. Na anatuambia yeyote yule anayetamani uwepo wa Mungu kupitia Yesu ataokolewa. Hiyo ni mstari wa 9a katika hilo somo la Yohana 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10. Jambo la pili lile ambalo Yesu ametuahidi ni usalama. Mchungaji atalinda kondoo wake wakiwa malishoni na wakirudi katika zizi. Mstari wa 9b. Hakuna wakati mchungaji mkuu Yesu Kristo atatuachilia. Na vivyo hivyo ndivyo itakuwa kwa wale wanaotamani kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia Kristo. Wataondoka na kurudi wakilindwa na Yesu mahali popote waendako. Hakuna wakati watapata janga lolote, maana wameweka matumaini yao chini ya mwamba ya huyo mchungaji mwema Yesu Kristo. Watarudi wakiwa salama na wakiwa wameshiba. Jambo la tatu na la mwisho ni kuridhika, satisfaction. Yesu ametuahidi ya kwamba watakaopita ama kupitia kwake akiwa mlango watapata malisho bora, chakula ambacho kitaridhisha mahitaji yao ya kiroho na hata mahitaji mengine, maana yeye ni Mungu wetu. Mungu alikuwa mchungaji wa Israeli katika Agano la Kale. Ukisoma Zaburi hiyo 23 yote, Ezekieli 34 mstari wa 15 na 16. Lakini sasa amemteua na kumtuma Yesu Kristo akiwa mchungaji wetu, naye akawateua wasaidizi wake, wachungaji wadogo wake. Hao ni sisi pastors, walimu wa neno, makasisi na watumishi wa wengine katika kanisa la Kristo. Kuna wale wanachunga kondoo vizuri na wengine wamekuwa mbwa mwitu. Hivyo tunajua hata sisi tukiwa Wakristo, wengine wamekula kondoo wamemaliza, wengine wamekuwa wakijifaidisha na hawa kondoo, badala yao kulisha kondoo, kondoo ndio hata wanawalisha. Ndiposa kondoo wengi wamekonda na wachungaji wengi wameshiba, wamenona kuliko kondoo. Mpendwa, siku ya leo Yesu ametuahidi ya kwamba usalama uko nasi. Alikuja ili tupate usalama wa maisha yetu, ili tupate usalama katika mioyo yetu, ili tuwe na usalama katika mafikira yetu. Usalama si wa mwili peke yake, ni usalama wa hisia zetu, usalama katika biashara zetu, usalama katika maisha yetu kikamilifu. Ametuahidi wokovu wa maisha yetu, na ili yasiangamizwe na wizi, yasipate kuangamizwa na ulevi, yasiangamizwe na chochote kile na unajisi wowote, ili maisha yetu yawe ni maisha ambayo ni makamilifu. Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 9 na 10 anatuambia, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Hakuna wakati utakufa njaa, hakuna wakati utahisi njaa ama kiu, maana wewe umeweka tumaini lako kwa yule mchungaji mkuu. Ukilishwa na huyu mchungaji Yesu, hautapata kiu tena, hautapata njaa tena, utaridhika na chako kidogo, hautakuwa na jambo la kutaka kuchukua vya wenyewe ili uridhike navyo. Utaridhika na kile kidogo ambacho Mungu amekubariki nacho, chako cha haki, cha njazo yako. Utakuwa unashika kidogo kinakuwa kingi. Bwana endelea kutushindania, aendelee kutuonekania kama vile wanafunzi wake Yesu Kristo katika Matendo 2 mstari wa 42 hadi 47. Chochote kile walikuwa nacho walikuwa wanagawanya pamoja, wanaleta pamoja, wanakiuza, wanagawanyia ama wanagawia wale ambao walikuwa hawana kitu ama wale walikuwa wanaishi maisha ya uchochole. Huo ndio huo upendo Yesu ametuahidi siku ya leo, tukiwa watoto wake, akiwa mchungaji wetu, na sisi tukiwa watumishi chini yake Yesu Kristo, kwa sababu Mkristo yeyote yule ni mchungaji mahali aliko, kwa sababu uko na responsibility, uko na jukumu ile ambayo Mungu ameweka katika mabega yako. Ndiposa tunapaswa kuangalia maisha ya wengine, tunayaangalia na jicho la upendo, ili tupate zote kupata kuridhika kule ambako Bwana ametuahidi, ili tuishi maisha ambayo ni ya furaha, maisha ambayo ni ya usalama. Na Bwana atulinde. Na tuombe. Baba uliye mkuu, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa kutuahidi ya kwamba wokovu utakuwa pamoja nasi tukikupenda na usalama na kuridhika. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunajua watu wako wanapitia mambo mengi wakati huu, na hilo ndilo ombi naomba juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hao wapendwa Bwana, watu wako wapate wokovu, wapate usalama katika maisha yao, na wapate kuridhika na yale ambayo Bwana unawabariki navyo, ili waishi maisha ambayo Bwana ni ya kukupenda na maisha ambayo ni ya kupenda watu wengine, ili tuishi tukiwa watu wa Mungu mmoja, watu wa Baba mmoja. Tulinde na utuongoze, ongoze nchi yetu, ongoza dunia nzima Bwana, na tutoe katika lile janga ambalo Bwana linaendelea kutuzingira, janga la virusi vya korona. Bwana, hilo janga lilo limefanya mambo mengi yasimame dunia mzima, lakini tunajua ya kwamba Bwana wewe unayajua haya na uko na suluhisho la kila jambo ambalo tunapitia katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Bwana ni